Yako wewe kama mchezaji,
Nadhani kikubwa leo ilikuwa ushindi. Mechi ilikuwa ngumu tu, baada ya kufunga goli la kwanza, kipindi cha pili wamerudi wametongoza 2-1. Nadhani mechi ilikuwa ngumu kwa sababu tukidraw ilitaka kutuletea changamoto sana, kwa sababu siku za mbele tuna mechi ngumu sana. Kwa hiyo tulikuwa nataka tumalize ligi leo njoo kuangalia mbele yetu. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata leo na kwa kuchukua ubingwa misimu miwili mfululizo.
Kwa upande wako sasa kama mchezaji, watu wengi wanafikiria kile kiatu sasa cha mfungaji bora katika ligi kuu Tanzania bara, huenda kikakuendea wewe hapo kama mchezaji. Yapi maoni yako kwa mashabiki ambao wamekuwa wakikushangilia, lakini pia kwa magoli ambao umekuwa ukifunga?
Nadhani kwa timu ligi imemalizika leo, na kwangu mimi bado, kwa sababu bado mechi mbili Mbeya. Nadhani taenda kupambana na ule uwanja mgumu, tunaenda kucheza na timu mbili, alafu timu yenyewe tena ngumu kwenye ligi. Nadhani tutapambana, njoo niongezee tena magoli. Nataka nifike mbele nisimalize na 16. Kwa hiyo tutaendelea kupambana, njoo kuongeza tena.
Malengo yako ni kufunga kama magoli mangapi?
Bado mechi mbili, yani yote tafunga itatosha.
Fiston, nani amekuwa beki mgumu kwako msimu huu ukiangalia kwa timu pinzani ambao umekuwa ukicheza nao?
Naam. Sana sana mabeki wengi tu wakija kucheza na Yanga, wakimkaba Mayele, yani anafurahi kama sijafunga, anafurahi. Siwezi kusema moja, mbili, tatu, kwa sababu mechi zote inakuwa ngumu kwangu. Yani najitahidi sana kufanya kazi yangu na wao wanafanya kazi za kwao.
Leo usiku mnasafiri kuelekea kule South Africa, labda cha kuwaambia wananchi?
Leo usiku tunasafiri alfajiri. Nadhani tunaenda kucheza mechi ya historiki ya timu yetu. Nadhani itakuwa mechi ngumu sana kwa sababu ile timu nzuri, mliwaona hapa tulicheza nao, na tunaenda kule kwenda kuhakikisha nchi yetu Tanzania na timu yetu. Kwa hiyo tunaenda kupambana njoo kurudi na ushindi hapa. Asanteni.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.